Harakati za Mwaikenda leo zinakuletea mbunge wa Kilombero Abubakar Asenga akiwaomba Watanzania kumuunga mkono Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye amelelewa katika malezi ya kisiasa tangu akiwa mtoto mdogo.
Mimi naitwa Abubakar Asenga, ni mbunge wa jimbo la Kilombero, halmashauri ya mji wa Ifakara mkoani Morogoro. Ni kijana ambaye nimekulia kwenye Chama cha Mapinduzi na nimefanya kazi katika Chama cha Mapinduzi kama mwajiriwa na serikalini kidogo kabla ya kuwa mbunge. Maoni yangu kuhusu uteuzi wa Dr. Emmanuel John Nchimbi ni kuwa ni uteuzi mzuri sana kwa chama chetu, na tunamshukuru mwenyekiti wetu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uteuzi huu. Unajua chama hiki ni kikubwa sana, kina watu wengi wenye sifa sana. Sasa mpaka Mheshimiwa Rais anakaa anateua mtu mmoja, basi anakuwa amequalified na vigezo vingi kuliko wengine. Lakini kapu linakuwa kubwa, watu wanakuwa wengi. Ombi langu la kwanza ni kwamba watu wote tumsupport, tumunge mkono Dr. Nchimbi ili aweze kuendesha chama chetu vizuri na kiende kwenye utulivu mzuri, tuweze kushinda serikali za mitaa na kushinda uchaguzi mkuu. Mtu ambaye ana mashaka na Dr. Emmanuel Nchimbi anaweza kufuatilia historia yake tu, lakini mimi nataka kuambia watu kitu kimoja. Dr. Emmanuel Nchimbi ni mtu ambaye amelelewa katika malezi mazuri ya kisiasa, ya kisomi. Mimi nikiwa chuo niliwahi kusoma kitabu cha Alphonse John Nchimbi. Mzee amefafanua mafilosofa wote wa siasa duniani wakubwa, wakina Plato, Aristotle, Jean Jacques Rousseau, wakina Mao Zedong na wote kafafanua kwa Kiingereza na kwa Kiswahili, na ameandika kile kitabu. Kile kitabu nilivyokisoma, kuna profesa wangu alinipa. Nikamfuata Dr. Nchimbi wakati ule kumwambia, hivi kile kitabu yule Alphonse Nchimbi ni nani? Akasema yule ndo baba yetu mzazi. Alikuwa askari polisi, tena kwenye cover ile kitabu amevaa uniform ya kipolisi. Kwa kweli utajua kwamba huyu mtu amelelewa katika malezi ya kisiasa, ya kisomi. Kwa hiyo ni mtu ambaye hatuna shaka naye, tunamwombea Mungu. Chama kikubwa kina mambo mengi, fitina zinakuwa nyingi sometimes, mambo yanakuwa mengi ndani yake, kuna mambo mazuri na mambo ya changamoto. Mwenyezi Mungu ampunguzie changamoto, amlinde, amsaidie Dr. Samia Suluhu Hassan, tushinde kwa kishindo. Na sisi vijana wa chama ambao tuko wabunge humu tuko tayari kupambania wakati wote kutekeleza maelekezo ya chama, tusonge mbele.
Hapa Asenga anaelezea kuwa muunganiko uliopo kati ya Dr. Emmanuel Nchimbi na katibu mwenezi wa chama hicho Paul Makonda itabakia tu kupasiana pasi ili kufanikisha ushindi mnono wa Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025.
Yaani swala la Dr. Nchimbi kumudu uchaguzi ni jambo obvious kabisa. Na Mheshimiwa Rais amemleta au mwenyekiti wa chama amemleta kwa sababu anajua wakati huu tunaoenda ni mgumu kiasi, una changamoto zake, kwa maana kwamba inawezekana chaguzi ya nyuma tulishiriki, wenzetu walikuwa wanaona kama wako huru wao wa upinzani, lakini sasa hivi wanasema watasimamisha wagombea, labda wasusie uchaguzi. Lakini kama wanafanya mikutano ya hadhara, wanahangaika namna hiyo wanavyohangaika, wanasema, wanatukana, wameenda kule jimboni kwangu wameongea wewe, wanatukana. Dr. Emmanuel Nchimbi ni mtu mzuri kwa wakati huu, kwa sababu mtu ameweza kufanya maamuzi kwa wakati, akayasimamia, na kama hujatimiza wajibu wako akakushughulikia. Tunaona alivyokuwa waziri wa mambo ya ndani, tunaona alivyokuwa mbunge, ni mbunge ambaye aliaga kwa wakati, ni balozi ambaye katika nchi ambayo ameenda Misri tumeona utulivu wa kiasi cha juu. Miaka yote hii 10 ambayo sijui ngapi ambayo kuwepo kwenye siasa za moja kwa moja, tumeona utulivu mkubwa, hatujaona kuchafuka kwa jina lake. Kwa hiyo mtu asione mashaka kwamba eti Dr. Nchimbi atashindwa kukipa chama 80% ya ushindi. Na kipimo cha kwanza ni chaguzi za serikali za mtaa. Watu watapata salamu za kwenda 2025. Miradi tuliofanya na Dr. Samia Suluhu Hassan ikisemewa, wananchi wakafafanuliwa, kero zao zikaondolewa, huku ana mwenezi Paul Makonda, kuna naibu katibu mkuu pale, ngoma itaenda. Kwa hiyo fikiria pasi ambazo watapasiana na Dr. Nchimbi na Makonda pale, mambo yataenda.
Aliyewaletea tukio hili kutoka kwenye viunga vya Bunge jijini Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa blogu ya taifa ya CCM.